Huyu ni dada ambaye alikutana na Joyce kwenye gari, kama ndio mara yako ya kwanza kumuona. Alikutana na Joyce kwenye gari, akamchukua Joyce. Joyce alikuwa hana pa kukaa, anakaa naye nyumbani. Wanawake wachache ambao wanaweza wakafanya alichofanya huyu dada. Mungu aendelee kukubariki sana.
Amina.
Okay, Joyce ameshapata hela ya vipimo, ameenda kufanya vipimo. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri majibu.
Majibu ya kama anafanyia operation lini? Ehe.
Na Joyce anasema baada ya kuanza kunywa hii chai, hamezi tena vidonge vya maumivu.
Hamezi. Sasa hivi hamna. Hata ukimkuta amekaa mgongo nauma amelala kabisa. Lakini siku hizi hamna kabisa.
Chai imemsaidia.
Namkuta sana na uji. Chai.
Yaani Joy, omba Mungu, ukifanyiwa operation iwe ya mwisho. Uwe tu unafanya kazi, unabeba hata magunia kule sokoni, uje ununue chai. Maisha yako yawe ni ya chai na dawa.
Chai. Basi.
Chai na dawa. Sema uvimbe bye bye.
Amina.
Yaani usuvimbi tena.
Kwisha.
Amina.
Sasa hivi kama ulikuwa silikuwa limeshaanza hapa.
Eh.
Si limepotea?
Yaani natoka.
Ilikuwa hapa hivi.
Ilikuwa imeanza kuvimba. Imepotea yenyewe, imepasuka.
Lilikuwa likubwa, yani linabanduka tu yenyewe vinadondoka.
Banduka tu yenyewe tu.
Inadondoka.
Kitandani, yani kitandani mara ya kwanza nilipokunywa haya majani.
Vyenyewe
Nikawa ni kama nyoka kama sijui ametoka sijui ni nini.
magamba vile vinadondoka sasa chini.
Magamba.
Kesho nikaenda kuoga, kesho yake nikala nikanywa tena usiku majani. Nikaamka sasa yani nikafanya tu kama sijui kama ni sijui nimefanyaje.
Akaniambia, mama, umenionaje useni? Nikamwambia, mbona haka kametoka?
Yaani nikafanya tu hivi kitu kikatoka.
Yanadondoka.
Hata sikusikia maumivu.
Kwa sababu jicho lilikuwa hivi.
Nilikuwa siutembei nikitazama hivi basi.
Mungu ni mkubwa sana.
Ndio maana ulikuwa unaona nilikuwa natembea na mwavuli.
Hapa hivi ndio unaona huu wekundu hapa kilikuwa kimeziba hapo.
Watazamaji wetu, nina furaha, yani ninafurahi mpaka wakati mwingine nashindwa hata kuongea kwa kweli. Kwa sababu Joyce alivyokuja hapa alikuwa anajikuna, bado anaoga maji ya moto. Alikuwa anaoga maji kama na kuchuna kuku.
Ameacha kabisa. Kama ya kuku.
Kwa nini Joyce?
Kama ya kuku.
Nilikuwa nawashwa.
Mwili sasa hivi hauwashi tena.
Saizi hauwashi.
Kiukweli kabisa Joyce, usinidanganye.
Kweli.
Kweli kabisa.
Kweli.
Haki ya Mungu kabisa.
Hachemshi maji. Yaani tulikuwa tunagombana, namwambia wewe hadi unamaliza gesi. Maji yanachemka yani ya ugali. Ndio anaenda kuoga.
Anajikwangua nayo.
Nilikuwa najikanda. Yaani hiyo ninavyochomwa hivi ndio nilikuwa na amani.
Unapata afadhali.
Lakini sasa hivi anaoga ya baridi. Hachemshi kabisa, anaoga tu ya baridi na ngozi kama ulivyo.
Okay. Mtazamaji, huyu ni Joyce ambaye tumekuwa tukimsaidia na amekuwa akisaidiwa na Watanzania na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimuona. Lakini dada huyu amekuwa akiishi naye kwa kumuonea huruma. Basi mtazamaji wetu, kati ya watu ambao walimsaidia Joyce kuna kaka yetu mmoja anaitwa Charles Chacha ambaye yeye yuko ughaibuni na alimtumia Joyce hela, lakini pia aliguswa na dada ambaye alimsaidia Joyce, akamuuliza anafanya biashara gani, akamwambia biashara yake anayofanya, akamwambia basi kwenye biashara yako nitakuongezea shilingi ngapi?
500,000.
500,000. Kwa hiyo akamuongeza 500,000 kwenye biashara yake, lakini pia alitoa hela za vipimo vya Joyce, akamwambia enda akapime kwanza, akishapima ndo tutajua nini kinachoendelea.
Endelea.
Kwa hiyo Joyce mmeenda kufanya vipimo, tunasubiri majibu. Kwa hiyo nilikuwa natamani tumpigie hapa tumshukuru, kwa sababu hatuwezi kumpata hivi hivi.
Haya.
Yaani hata sijui kama saizi kule kwao ni saa ngapi, sielewi. Kule kwao itakuwa ni asubuhi. Kwa hiyo yawezekana ameamka au yawezekana hajaamka au yawezekana ameamka ameshaenda kazini, pia vyote vinawezekana kwa sababu masaa kwetu yanatofautiana pakubwa.
Yeah.
Mtazamaji, tumejaribu kumpigia mfadhili wa Joyce, kaka yetu Charles Chacha, lakini bahati mbaya hapatikani kwenye simu. Kwa hiyo tutaenda kuwakabidhi hela zao ambazo wametumiwa na Charles, zikawasaidie. Kwa hiyo Joyce bado ni mdada ndio, lakini anaweza kutunza hela ila ni mgonjwa. Kwa hiyo hela utatoa za kwako na hizo nyingine utafanya nini? Utamsaidia kutunza. Kwa hiyo hizo za kwako za matibabu Utakwenda za kwako za biashara utatumia kwenye biashara yako, na za Joyce utamtunzia. Lakini kwenye ile message alisemaje?
Aliniambia utampatia dada Flora 50,000 kwa ajili ya amefahamu kwamba Joyce ana tatizo, alikuwa hajaelewa, ulimtangaza, anakuombea kwa Mungu.
Nikamtangaza.
Uendelee na moyo wa hivyo hivyo, na 50,000 mumpe huyo mdada, akasema hivyo.
Basi hii 50,000 ni mchango wangu pia kwa Joyce. Kwa hiyo naomba mbaki nayo, iongezee hela ya Joyce iwe laki ngapi Joy? 300,000. Kwa hiyo 300,000 utaitunza, ukishafanya vipimo hiyo nyingine itakayobaki itakuwa ni nauli ya kuja na kurudi nyumbani. Lakini msiache kuwasiliana naye sasa, kwa sababu pia kwenye hela zake tumepata simu, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi muwasiliane naye, mnaweza mkamtumia kwenye WhatsApp mkawasiliana naye akaendelea kujua maendeleo yako yakoje. Sawa mama? Una lipi la kumwambia Charles?
Bila kumwombea nashukuru kwanza, namwombea tu kwa Mwenyezi Mungu azidi kumbariki pale alipotoa. Mungu azidi kuongezea hapo. Na pia nashukuru, yani sina mengi sana ya kusema, namwombea tu kwa Mwenyezi Mungu. Nashukuru na asante, asante sana.
Okay, mama mlezi.
Yaani unajua binadamu sisi ukiwa mzima hivi hujui tatizo la mwenzio. Wanakuambia aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Huyu kaka ana moyo, tunamuombea. Tunamuombea kweli kweli. Mungu aendelee kumweka, aendelee kumfanikishia yaliyo yake, kwa sababu amemsaidia kiasi kikubwa. Ugonjwa wa Joyce, kuna watu wengine labda wameshamchoka, labda hivyo unatoa matangazo hawatoi hela, lakini Joyce ni wa kuendelea kusaidiwa, sio kwamba eti akae tu hivyo hivyo kwamba nilishamsaidia basi. Kila siku uvimbe unatokea mwingine baada ya mwingine, hatujapata solution ya kumtibu. Kwa hiyo tunamwombea sana asife moyo, anapojaliwa aendelee kumsaidia Joyce.
Shukrani nyingi, lakini pia ninawashukuru sana wale wote waliomchangia Joyce 100, 200, 500. Joyce mpaka sasa hivi amepata jumla ya shilingi 550,000. Lakini pia kwa mama yake anayemlea, Mungu amnaye kamuonekania. Biashara yake ilikuwa ni ndogo sana, lakini ameenda kuongezea pale, na hiyo hela uipeleke kwenye biashara kweli. Hiyo imetoka sadaka kwa ajili ya biashara yako.
Ni kweli. Kweli.
Joyce tutaendelea kumtafutia. Hata kama ikitokea anafanyia operation, tutaendelea kuomba, hatuchoki kuomba. Kwa hiyo atajitokeza na wengine na wengine ambao watamsaidia Joyce. Mungu awabariki sana, na tunaomba muendelee kumsaidia Joyce, msife moyo. Vipimo vyake vikishatoka tutarudi tena tuwaambie Joyce anahitaji nini. Mungu awabariki sana. Mimi ni Dr. Flora Lauwo nikiwaletea haya kutoka hapa jijini Mwanza. Na mshukuru sana kijana wangu Seba kwa kuendelea kutunza kamera zangu vizuri, kwa kuendelea kufanya kazi vizuri, kwa sababu bila yeye pia mimi sijui kompyuta, sijui kuedit, sijui kushika kamera, sijui chochote. Kwa hiyo yeye ndo anatusaidia na kazi hizi zinawafikia popote mlipo. Tukutane tena kwenye mengi mengine.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.